Naitwa Marco Raison Msongole, mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Mbozi yenye majimbo mawili yenye kata 29. Ndugu zangu, tumewaiteni leo tukiwa na maumivu makubwa sana. Ujenzi wa chama unahitaji moyo, unahitaji muda, unahitaji gharama, na ujenzi wa kuandaa wagombea wote hawa ni kazi ngumu sana, lakini inapotokea tunafika kwenye swala la uchaguzi, tunahamasisha watu kujiandikisha, watu kwenda kupiga kura, uchukuaji na urejeshaji wa fomu, wanateuana makada wa Chama cha Mapinduzi na kupeana maelekezo ya nini kikafanyike, na hii siri inafanyika huko na mtiririko mzima kuanzia taifa, kuanzia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi taifa ambaye ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mawaziri wake ambao anawaagiza kutekeleza maagizo haya. Lakini leo nitapita kwenye kanuni za uchaguzi. Kanuni za uchaguzi, tangazo la serikali 573/15 inazungumzia sifa za mgombea. Ukisoma hapa sifa za mgombea 15 inasema mkazi yoyote wa kitongoji anaweza kuwa mgombea mwenyekiti wa kijiji au ujumbe wa halmashauri ya kijiji au mwenyekiti wa kitongoji endapo: sifa namba 1 ni raia wa Tanzania. Sifa namba 2 ana umri wa miaka 21 au zaidi. Lakini sifa namba 3 ana shughuli halali ya kumwezesha kuishi. Sifa namba 4 ni mkazi wa eneo la kitongoji. Sifa namba 5 ni mwanachama wa chama cha siasa. Sifa namba 6 ana akili timamu. Na sisi kama Chadema wagombea wetu wote wanazo sifa hizo, na hata mkiwaangalia ni watu makini waliosoma vizuri, wanajua kuandika herufi kubwa na ndogo, wanajua panapotakiwa kuweka koma, na uwezo huo, hizi sifa hazipo kwenye Chama cha Mapinduzi. Wagombea wa Chama cha Mapinduzi hata leo tukiliwaleta hapa tuanze kushindanisha uandishi, utaona kabisa kwamba wale watu wanaandikiwaga. Lakini cha kushangaza ni kwa nini Chama cha Mapinduzi hakuna mgombea aliyeinguliwa, ikiwa kanuni hizi watungaji ni mawaziri ambao wanateuliwa na Chama cha Mapinduzi. Hii inaonyesha kwamba hii ni ubaguzi wa wazi na uminywaji wa haki za watu, kwani uenguaji wa watu haukubaliki kisheria, haukubaliki hata kijamii. Matendo haya yamekuwa na maumivu makubwa toka 2019 mpaka 2020, na sisi ni wahanga wa matendo haya, lakini nafikiri yanaendelea kubipu wa Tanzania kwamba kutukanyaga demokrasi, wanaona Chama cha Mapinduzi ni halali, lakini naamini bado hawajasoma alama za nyakati. Jana Waziri Mchengerwa anasema kwa takwimu alizozitoa jana, yeye sijajua amezikuta wapi na ameambiwa na nani, kwa sababu ni kada mtiifu wa Chama cha Mapinduzi. Ameona mfurahishe bosi wake kwa maneno aliyoyatoa jana kwamba Chama cha Mapinduzi kimeweza kusimamisha 100% ya nchi nzima, 100%, lakini Chadema imesimamisha 38%. Sasa unajiuliza, kama wewe umesimamisha 100%, kwa nini uengue wenye asilimia ndogo? Kama kweli umesimamisha 100% Bwana Mchengerwa, na wewe ndio uliyetengeneza kanuni hizi na ndio uliotoa maelekezo haya kwa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi, kwa kuwa ni makada wenu wa CCM, umeona utoe maelekezo ambayo yanaenda kuumiza mioyo ya Watanzania. Nafikiri CCM hawajui kama maumivu haya sio ya Chadema. Raha ya uchaguzi ni raha ya wananchi, na pia uchaguzi sio raha tu, ni maisha ya watu. Kwa hiyo kuchezea uchaguzi ni kuchezea maisha ya watu. Mimi kama mwenyekiti wa wilaya ya Mbozi sikugombea kuja kumfurahisha Mchengerwa au Chama cha Mapinduzi. Niligombea kwa ajili ya kutetea demokrasia ya nchi hii na kutetea za haki za watu wengine. Sitokubali na hatuwezi kukubaliana na matendo yanayotendeka na Mchengerwa na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi. Mkurugenzi wa wilaya hii ya Mbozi ni mtu ambaye tumekaa naye vikao vingi sana. Amekuwa akizungumza haki na kuonyesha kwamba ni mtiifu wa kuheshimu demokrasi. Lakini madhara yake aliyoyafanya alipofanya hii shughuli aliyotengeneza yeye mwenyewe, siku ya kufuatilia hapa hizi mapingamizi alijifanya kama naumwa. Wakaagiza hata watendaji wa kata, watendaji wa vijiji wafunge ofisi. Na ukisoma kanuni hii inazuia watendaji wa vijiji, watendaji wa kata kusimamia huu uchaguzi. Na hizi kanuni zinatungwa na waziri mwenye dhamana ambaye ni Mchengerwa. Lakini hawa wanaotunga hizi kanuni ndio wavunja kanuni. Sasa hatuelewi kama mtu unaweza ukawa unatengeneza sheria za kukufeva wewe, alafu mwisho wa siku unamwengua mtu ambaye hakuwepo hata kwenye hizo sheria, lakini unazivunja, unaingiza watumishi wa umma ambao umewakataza kwenye kanuni. Sijajua utaratibu huo ni wa wapi. Vitu hivi vinashangaza, vitu hivi kwa kweli vinatia hasira. Lakini ndugu waandishi wa habari, ukisoma 16(1) kwenye kanuni hii ya uchaguzi inasema kupoteza sifa za kuwa mgombea. Ili mtu apoteze sifa ya kuwa mgombea, moja, mtu hata kuwa na sifa ya kugombea nafasi ya wenyekiti wa kijiji, ujumbe wa halmashauri ya kijiji au wenyekiti wa kitongoji endapo moja, amepoteza au hana sifa za mgombea zilizoainishwa katika kanuni ya 15. Nafikiri kanuni ya 15 nimeweza kuielezea vizuri kwamba sifa zinazoweza kumwengua mtu ni moja, awe sio raia wa Tanzania, lakini nimezielezea hapo. B anasema amehukumiwa kifungo kisichozidi muda wa miezi 6 gerezani au hukumu ya kifo na mahakama za Tanzania. Naamini wagombea wetu wote hakuna mwenye sifa hiyo, lakini kwa fujo tu wameweza kuinguliwa kwa sababu ya maelekezo na upendeleo ambao Chama cha Mapinduzi kimekuwa kikifanya majaribio ya kuumiza demokrasia ya nchi hii. Lakini si ana mkataba au maslahi kwenye kampuni ambayo ina mkataba na mamlaka ya serikali. Sisi wagombea wetu wote sifa hizi hawana, lakini wameinguliwa kwa makusudi na maelekezo ya makada wa Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu, kwa nini nasema ni makada wa Chama cha Mapinduzi? Wasingekuwa ni makada wa Chama cha Mapinduzi kwamba uchaguzi huu unasimamiwa na tume huru ya uchaguzi, pengine tungekuwa tunawaona hata wa CCM walioinguliwa. Ni mahajabu wanajinasibu kwamba wanashinda kwa kishindo. Unaogopeje uchaguzi kama unashinda kwa kishindo? Twende kwa wananchi tuseme sera zetu. Wananchi ndio wenye mamlaka ya kuweza kuengua mgombea ambaye hana sifa, kwani wao ndio wanaoishi na hao watu. Watendaji wa kata wanaletwa wengine kutoka Musoma, wengine wanatoka sijui Morogoro, sijui wapi, wanakuja kwenye halmashauri ya Mbozi, hawajui hata sisi tunavyoishi Mbozi. Wasibaki wametuharibia Mbozi yetu. Sisi Mbozi yetu tumekuwa tukiishi kwa amani sana. Kwa hiyo kupitia waandishi wa habari, niombe na ninatoa huu wito kwa viongozi wote kwenye wilaya ya Mbozi, wanachama na wagombea wote, kesho wafike hapa kama mheshimiwa mbunge alivyozungumza kwamba tukutane halmashauri hapa kwa ajili ya kudai haki zetu, kwani hizi haki ni za Watanzania, hizi haki ni za sisi wote tunaopenda demokrasia ya kweli. Ndugu zangu, kwa kuzungumza haya ninasema asanteni sana kwa kunisikiliza.
Na Mungu wa mbinguni awabariki. Asante ndugu waandishi wa habari kwa swali zuri kwamba kama hali itaendelea kuwa hivi, nini msimamo wa chama? Msimamo wa chama kwenye wilaya ya Mbozi kwa ujumla, kwanza tunataka watu wetu wote waweze kurudishwa mara moja kesho iwezekanavyo, ili kusudi waendelee na uchaguzi kama watu wengine. Lakini jambo la pili ni kwamba sisi kama Chadema tumeendelea kuratibu kampeni hata kwa hawa ambao wamebakia, kwa sababu tunaamini sisi tumeshashinda kabla ya uchaguzi. Kwa nini nasema tumeshinda? Kwa sababu ili kama mnacheza mechi, mwenzio anazidisha wachezaji, anaweka 11, wewe umeweka 14. Hivi ni nani ambaye ameshindwa? Yule aliyeweka naamini 13, naamini ameshindwa, anavizia. Kwa hiyo hawa Chama cha Mapinduzi wameshashindwa. Kwa wagombea waliopo tunaamini tunaenda kushinda, lakini naamini kesho asubuhi wagombea wote warejeshwe mara moja ili wote wapate haki ya kuweza kuchagua na kuchaguliwa. Hiyo ni haki ya wananchi wote, na sisi msimamo wetu kama itaendelea hivi, kwa kuwa haki ya wananchi haichezewi, hatukubali kwanza na jambo hili linaloendelea. Lakini la pili, watendaji wa vijiji hawa na watendaji wa kata tunafanya nao kazi na tunawapa ushirikiano. Ikiwa wameona sisi ni watoto wa mama wa kambo, kwa hali hii inayoendelea, basi kama hawatawarudisha wagombea wetu, na sisi hatutawapa ushirikiano kwenye wilaya yetu ya Mbozi. Tutatoa ushirikiano, tutatoa kwenye ushirikiano kwa maeneo ambayo na wenyewe wametupa ushirikiano, kwa sababu huwezi ukampa mtu ushirikiano kwenye eneo ambayo yeye hajakupa ushirikiano. Kwa hiyo nitoe wito kama mwenyekiti wa wilaya kwamba tunahitaji wagombea wetu, kwa sababu wana sifa kama nilivyozungumza, warudishwe mara moja. Kesho saa 2 wanachama wote na viongozi na watiania wote ambao waligombea nafasi mbalimbali, uwe uliteuliwa uwe haukuteuliwa, na viongozi wa chama wa kata matawi kata zote 29, tufike kesho kwa mkurugenzi. Kama unaogopa kifo, naamini binadamu ana harusi tatu. Harusi ya kwanza au sherehe ya kwanza ni ya kuzaliwa. Sherehe ya pili ni ya kuoa. Zote hizo watu huwa wanashangilia. Sherehe ya tatu na ya mwisho ni kifo, ambacho hujui utakufa kwa namna gani. Pengine unaweza ukafa usingizini, pengine unaweza ukafa umefumaniwa, pengine unaweza ukafa ukipigania haki za watu. Lakini historia iandikwe kwamba ulikuwa ni mpigania haki za watu. Nashukuru sana waandishi wa habari.